Shukuru Mheshimiwa Waziri kwa kuona umuhimu wa kukutana na sisi, na kama alivyosema mkurugenzi wetu kwamba tulikuwa kwanza tuna forum yetu, lakini bahati mbaya Mheshimiwa Waziri hakuwepo. Na sababu kubwa ni kuona namna gani tutakavyoweza kufanya kazi hasa na Wizara ya Fedha kwa ukaribu. Tunajua kwamba hizi asasi za kiraia zimesajiliwa kupitia wizara mbalimbali. Kuna ambao wamesajiliwa kupitia Wizara ya Mambo ya Ndani, kuna ambao wamesajiliwa kupitia Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Lakini kazi zetu nyingi tunafanya katika jamii. Ila ukiangalia kwamba wote tunapofanya mambo ya fundraising, tunatamani sasa Wizara ya Fedha nayo ijue ni vitu gani ambavyo sisi tunavifanya kule katika jamii. Pamoja na kwamba kuna taasisi zingine zimekuwa zikitoa taarifa, lakini tunatamani pia serikali ione ile kazi inayofanywa na asasi za kiraia, asasi za kidini inaleta mchango mkubwa sana katika jamii. Na tunataka iwe documented na wananchi wafahamu kwamba hawa watu wanaofanya hii kazi katika kule jamii kweli wanafanya kazi ambayo inaleta matokeo chanya, kwa sababu kuna baadhi ambao wamekuwa wakibeza wakifikiri kwamba kuna baadhi ya asasi zimekuwa zikitumia pesa ndivyo sivyo. Jambo hili kama wapo wachache wanaotia doa ni wachache sana, lakini asasi nyingi za kiraia pamoja na za kidini zimeshughulika kwenye masuala ya kijamii, zimeshughulika katika masuala ya uchumi, zimeshughulika katika masuala ya kisiasa, kwa sababu tumekuwa tukitoa elimu hasa kwa makundi mbalimbali, vijana, wanawake, inapofikia labda kwenye mambo ya uraia, wajue zile haki zao za kiraia na kadhalika. Lakini pia kwenye masuala labda ya haki za binadamu, ili kusudi waweze kujua zile haki zao za msingi, kwamba kama mwanamke anatakiwa awe na haki zipi kwenye swala la mirathi, kwenye mambo ya ndoa na haki zingine. Lakini pia vijana wana haki zipi. Tukienda pia kwenye masuala ya uchumi, tunajaribu pia kuwaelimisha wananchi na makundi mbalimbali ya walemavu na wengineo waweze kuweza kujikwamua kiuchumi. Lakini sambamba na hilo, tunatamani tuone pia serikali inatenga bajeti walau sasa katika zile asasi ambazo zimekuwa zikifanya haya masuala mbalimbali mtambuka, basi badala ya kusema kwamba tunategemea zaidi ufadhili kutoka nje, labda pia na pesa yetu ya ndani nayo inawezaje kusaidia katika kuchochea masuala ya maendeleo katika hizi asasi ambazo ziko hapa nchini, badala ya kusema kwamba tunategemea ufadhili kutoka nje. Okay, fine, Global Fund wataondoka, sijui nani wengine wataondoka. Sasa je, how do we stand on our own? Kwa hiyo sana sisi na lazima tutafute namna bora na kuona kwamba sisi kama asasi za kiraia tunakaja na serikali kuona namna bora sasa ya kuweza ku raise fund ndani ya nchi yetu, ili kusudi sasa yale masuala ambayo yanatuhusu sisi wenyewe tuweze kufanya nini, kuweza kuyafanya na hatimaye tuweze kuyapatia ufumbuzi. Asante sana.